Kesha la asubuhi Novemba 5 ya mwaka wa 2024. Mada ya leo inasema ombi kwa ajili ya wagonjwa. Imejengeka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 aya 16. Neno la Mungu linasema, basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kristo ni tabibu mwenye huruma, sawa sasa kama alivyokuwa wakati wa huduma yake duniani. Kwake kuna mafuta ya uponyaji kwa kila ugonjwa. Kwa nini watu hawataki kumwamini yeye aliyemuumba mwanadamu na ambaye anaweza kwa kugusa, kwa neno, kwa kutazama, kuponya magonjwa ya kila aina? Ni nani anayestahili tumaini letu zaidi ya yule ambaye ametoa dhabihu kubwa sana kwa ajili ya ukombozi wetu? Bwana wetu ametupa maelekezo maalum kupitia Mtume Yakobo kuhusu wajibu wetu katika suala la ugonjwa. Msaada wa mwanadamu unaposhindwa, Mungu atakuwa msaada wa watu wake. Mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Yakobo sura ya 5 aya 14 na 15. Lakini kuomba ombi kama hilo ni tendo makini sana na halipaswi kutekelezwa bila uangalifu mkubwa. Kwa wale wanaotamani maombi ya kurejeshwa kwa afya zao, inapaswa ifahamike wazi kwamba uvunjaji wa sheria ya Mungu, uwe wa kawaida au wa kiroho, ni dhambi, na kwamba ili wapate baraka zake, dhambi lazima iungamwe na kuachwa. Tunajua kwamba Mungu anatusikia kama tukiomba sawasawa na mapenzi yake. Lakini kupeleka maombi yetu pasipo roho ya kujitoa sio sahihi. Maombi yetu yanapaswa kufuata utaratibu, sio wa kuamrisha bali wa kusihi. Kuna matukio ambayo Mungu huamua kufanya kwa uwezo wake wa uungu katika kurejesha afya, lakini sio wagonjwa wote wanaponywa. Wengi wanahifadhiwa kupumzika katika Yesu. Shauku na mivuto yetu inapaswa kusalimishwa katika mapenzi yake. Matukio haya yanayojaribu imani ni kwa faida yetu. Imani huimarishwa kwa matendo. Tunapaswa kuruhusu uvumilivu uoneshe matunda yake, tukikumbuka kwamba kuna ahadi za thamani katika maandiko kwa wale wanaomngojea Bwana. Hii ni Novemba 5 na mada inasema ombi kwa ajili ya wagonjwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.